Amen. I acknowledge the servants of God in this place, the associate ministers, deacons, elders, all the servants working in this house. May the Lord bless you. Amen. The Lord has been teaching us about dangerous sons and wounded fathers. And I thank God that you are not a dangerous son. You are behaving like a dangerous son now. I said I thank God you're not a dangerous son. Yes, be audible, be responsive. That shows that you're flowing with me. And if there was any dangerous son, they are converted in the name of Jesus. Tell your neighbor, I am not a dangerous son. And I do not wound my father. This morning, the Lord will be teaching us on the same, but in the subtopic of sonship and alignment. Sonship and spiritual alignment. Sonship and spiritual alignment. When God calls a man, he calls people and he gives those people to him. When God calls a man, he calls people and he gives those people to him. He gives them to him as sons. He gives them to him as sons. Just for those who are not with us in the course of the week, we saw that sonship has nothing to do with your biological orientation. Sonship has nothing to do with your gender. You are a son because you have Jesus Christ the Son living in you. All who received him, to them gave he the power to become the sons of God. So in the kingdom, there are female sons and there are male sons. So when we talk about sonship, we are not talking about gender. We are not talking about the male child. We are talking about sons in the kingdom, which include female and male. Are we together? So greet the son next to you. Tell them you are a son in the house. Now, I've said that when God calls a man, he calls people and he gives those people to him as sons. And another thing that God does is that he invests grace in the man for the people. The grace is not just to help the man minister or serve or meet his needs. The grace in the man is for the man and the people. Say amen. That means that your pastor or your spiritual father is a custodian of grace. He is a custodian of grace for you. And he is a dispenser of grace to all who will be properly aligned. The grace flows to those who are properly aligned. When there is no alignment, there is no flow of grace. Grace is the maker of men. Apostle Paul said that by the grace of God, I am who I am. I am what I am. We can tell the grace of God at work in your life by the exploits you have made, by the things you have conquered, by the things you've been able to achieve and accomplish, by the things you've been able to overcome. It shows us the kind of grace at work in your life. Grace can be multiplied. Grace can increase. Grace can also diminish. Grace can be withdrawn. Where there is no alignment, there can be a drying up of grace. Church, are we together? Exodus chapter 32, verse 7. When God calls a man, he calls men and he gives them to the man. So alignment involves recognizing the man that God has raised for you and you submit to him. And the Lord said to Moses, let us read 1, 2, go. Yes. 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 For your people. God is not saying my people. It is God who created the people. But when it comes to ministry, when it comes to the work of the kingdom, God has given these people to Moses. He has handed them over to Moses. So God recognizes that these people are Moses' people. I'm not hearing you.
So God does not give men to a denomination. He gives men to a man. So there are men of a man. Can I hear your good response? Yes, the Bible says, for your people. And see, God acknowledges the grace and the input of the ministry of Moses in the lives of the people. He says, your people, whom you brought out. Whom you brought out. God is not saying the ones that I brought out with my mighty hand. He says, you brought them out. So God acknowledges the input of Moses' ministry in the progress and in the lives of the people. They came out of Egypt by the hand of Moses. Yes, God was using Moses, but Moses was there too. God does not ignore the input of your pastor in your success. Talk, please. Are we together? God does not ignore the input of your pastor in your success, in your progress. He does not ignore. It is you people who forget and you ignore. You begin to say, hapa nimefika tu ni God, ni God pekee, ni God pekee. It is not true. See God pekee. God has used people for you to be the way you are. Just like God used people for you to be born. Yeah. Kuna watu walishughulika wakasweat hiyo siku ndio ukazalika. Yeah. So you cannot just say hapa mahali niko ni God pekee. No way. God acknowledges the input of your pastor in your progress and in your success. I'm not hearing the response I'm looking for. Hallelujah. It is pride to ignore the input of your pastor in your success and in your progress. It is pride. It is going out of alignment. It is dishonor. See what God is saying. Hawa watu ambao wewe uliwatoa Misri wewe. So that means upon a man of God, there is the grace to bring you out of some place and into another place. Oh yes, say a good amen. That grace can bring you out of a 20,000 salary into a 200,000 salary. That grace. It's like you're not getting it. That grace can get you out of a house ya kupangisha ile ya face me, choo iko huko nje, hey, harakisha. It can bring you out of that into your own house in Vipingo Ridge. Oh yes, ah my God. That is the grace. I'm talking about that grace. When you're properly aligned, that grace begins to function. When you're properly aligned, that grace begins to show up in your life. It begins to arrange things in your favor. It begins to bring things to work for you. Oh, say a good amen. It can get you out of from being a housemaid to becoming a director of your own companies. It is the grace. I say it is the grace. May you receive that grace in the name of Jesus. If you've been in the same level for so long, check your alignment. Check your alignment. You are out of alignment. You are out of order. Check your alignment. Hallelujah. 1 Corinthians chapter 10, verse 1 and verse 2. He'll give it to us in the English KJV and also in Kiswahili. Yeah, New King James and then Kiswahili. Verse 1 and verse 2. Moreover, brethren, I do not want you to be unaware. I don't want you to be ignorant. I don't want you to be unaware. Let us read 1, 2, go. You're not reading well. 1, 2, go. That. Yes. All were baptized into Moses in the cloud and in the sea. So you may not get what it means. Acha tukuwekea Kiswahili hapo. Acha tukuwekea Kiswahili. Mna Kigiriama? Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kwamba baba zetu walikuwa wote chini ya wingu. Wingu kazi yake ilikuwa nini? Kuzuia ukali wa jua jangwani usiwachome, wasipate sunburn, wasidhuriwe na miale ya jua, the hot sun of the desert, ili isije ikawachoma. Mungu hakubadilisha kwamba kusiweko na jua, lakini aliwawekea wingu la utukufu juu yao, ya kwamba jua litawaka but you will not feel the sun. Mimi nakwambia hata mafuta ifike 500 tutajaza magari full tank.
Tutaendesha Mercedes na ma V8 na magazla, kwa maana we will not feel the heat of the sun. We will not feel the heat of the sun. Ah, hallelujah. Hiyo jua iko hapo ili distinguish kati ya wale ambao wako submitted chini ya wingu la neema na wale ambao wanatembea na akili zao na nguvu zao. Oh yes, I'm telling you. Bwana Yesu asifiwe sana. Challenges of life come to tell the kind of grace you're submitted under. Oh yes. Wingu lilikuwa pale mchana, jua haliwachomi. Wanafanya shughuli zao. Hawapati dehydration. Ngozi zao hazicrack. But the sun is there, but there is a cloud over them. And then usiku wingu hilo hilo tena. Maana jangwani usiku kuna baridi kama ambaye hakuna jua mchana. Usiku hilo wingu lina provide mwangaza, ku provide heat for them and light for them. Hivi kwamba Bwana akiwaambia songa mbele hata kama ni usiku, they are moving like ni kama mbele ni mchana. Kifupi usiku na mchana no difference. Ay, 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 ay. Usiku na mchana no difference. That is your case, that is your portion. That is your case. Uko Kenya, uko America, the same life. Unainuka, unafanikiwa, uchumi mbaya, uchumi nzuri, it does not concern me at all. Ndio maana lazima uanze kubehave kama hiyo culture ya kingdom, as a son of the kingdom, mtu ambaye unajua umepokea neema ya Bwana. Hata kama mambo ni ngumu, acha kusema mambo ni ngumu. For you it is different. Hata walipokuwa huko Misri, land yao huko Goshen, ilikuwa inaitwa Goshen ama wapi? Hakukuwa na giza. Is Misri kukiwa na giza? Vyura havikuingia kwa land yao. Chawa hawakuingia kwa land yao. Oh my God. When others say there is a casting down, you shall say there is. Mna misbehave, mna misbehave ni kama mjui maandiko. You're not flowing with me. They shall say what? There is a lifting up. That was the purpose of the cloud over them. Wengine wakisema lakini jua limewaka sana linatuchoma. Hawa hawasemi linatu. Wewe unateta na hii jua, wewe uko wapi? Where are you? You are not well aligned. Where are you? For darkness shall cover the earth, and gross darkness the people. But for you, your light shall shine. Arise, shine for your light. There has to be a distinction. This distinction is brought by alignment, spiritual alignment. Grace cushions you. Neema ni ya nini kama tunateseka na wengine wakiteseka? What is the purpose of grace? Psalms 139 verse 12. Biblia inasema, to you, darkness and light are the same. Psalms 139 verse 12. Na hivyo ndo Mungu alifanya na wana wa Israeli wakiwa chini ya uongozi wa Musa. Hallelujah. Indeed, the darkness shall not hide from you, but night shines as the day. The darkness and the light are both alike to you. Mafuta ikiwa 100, no problem. Ikiwa 1000, no problem. Maana Mungu wako hategemei economy ya Kenya. Mungu wako hategemei Kenyan currency. Haoperate na Kenyan currency. I say you will prosper in this economy. You will buy cars in this economy. Can that amen be louder? Can that amen be longer? Your children will go to the best schools. It doesn't matter what it is happening in Kenya. You are above that system. That is the work of grace. That is the work of grace. Somebody receive that grace in the name of Jesus. Your language is changing. Your language is changing. God is lifting the standard in your life. Ati sasa umeanza kununua kale ka Colgate kadogo na kale ka Blue Band kadogo. Toka kwa hiyo level kwa jina la Yesu. Oh, hallelujah. Glory to God. Amen. Angalia the book of Job chapter 26. Mungu hategemei natural circumstances. We jua Mungu. Job 26 verse 7. Nataka nikuonyeshe mambo Mungu huwa anafanya. Uwezo wa Mungu ndio ujue Mungu hali mchunga wapendwa. Soma. He stretches out the north over empty space. Hayayayayayay. Ati Mungu, he stretches out the north over empty space. What does he do? He hangs the earth on nothing. Ati Chukua hata iekele hivi alafu ihang hapa. Mtakimbia nyi wote mseme ni mutai. Lakini nakuonyesha kazi ya Mungu. God hangs the earth on nothing. That is your God. God can sustain you without a salary. God can sustain you without corruption. God can bless you without knowing anybody in high places. He does not need human help for him to do what he wants to do in your life. It is grace. He hangs the earth on nothing. Mungu akiingiza mkono hivi, anatoa milima. Akiingiza hivi kwa mfuko tena, anatoa bahari. Kwa mfuko hiyo hiyo kuna milima na kuna bahari. That is God. I'm telling you. I'm introducing you to your God. Your God is powerful. Watoto wa Mungu sisi watu wa kusota sota bana. Sikusikii. Ukiona mambo ni magumu, angalia alignment. Spiritual alignment. Wewe uko hivi, haujakuwa imara kwa Mungu, uko huku na uko huku. Huamini pastor wako, yule Mungu ameweka neema juu yake, wewe huamini. Wakabatizwa, turudishe 1 Corinthians 10 verse 1 and kwa Kiswahili. Wakabatizwa wawe wa Musa. Yaani kwa nini Israeli wanatembea jangwani na jua haliwachomi? Musa. Musa. Wote wakabatizwa, soma pale. Wakabatizwa nini? Wawe wa Musa. Hiyo ni alignment. Hallelujah. Nyinyi ni wandambo wapendwa. Mandambo nights, how are you? Mandambos. Kama uko na shida na hiyo, uko out of alignment. Hiyo ni kiburi, hiyo ni pride. Hiyo ndio inasababisha huoni neema. Wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu. Unaona ile wingu, ile miracle yenye ilikuwa inafanyika juu yao, ni Mungu anawaambia basi huyu mtu mnafuata huyu ni mtu wa kweli. That's why there is this grace. Hii inawabatiza muwe wa Musa. Wakabatizwa wawe wa Musa na wawe wa katika wingu na katika bahari. Ile bahari inafanya njia hivi. Ni Mungu anawaambia, ni Moses. Aliambia Moses, stretch your hand over the sea and divide it. Wacha kunililia lilia. Ambia watu wasonge mbele. Waambie wajenge manyumba. Waambie wanunue magari. Waambie waolewe. Wasiseme uchumi ni mbaya mbaya hapa. Sina mahari, sina oa. Tongoza, peleka msichana kwenu. Ama tukutongozee sasa pia. Chukua hatua za imani, enda huko, ambia naenda introduction. Alafu utaanza kuona njia inafanyika. Hallelujah. Yes, alignment. Sisi si watu wa kufuata natural circumstances. We are not limited by anything. Lift your hand. I declare to you in the name of Jesus, you are not limited by anything. You are not limited by anything. Make progress day and night. Usiku na mchana wanasonga tu. Kwa nini? Kuna wingu linatoa mwangaza kwa ajili yao. Usiku na mchana tunasonga. Uchumi mbaya tunasonga. Oh, sijui Hamuzi kumepigwa mabu, tunasonga. Sisi kazi yetu ni kusonga. Mwambie mwenzako tunasonga, tunasonga. Piga hatua. Na kukwamua kwa hiyo stagnation. You will never be stagnant in life. Utaprosper mpaka wakuite mchawi. Mpaka waseme wewe ni Illuminati. I'm not hearing you. You will prosper until waseme wewe ni Illuminati. Na kikwambia ni Illuminati usijitetee, waambie he. Sawa sawa kabisa. We are the illuminated ones, the illuminant. Mwangaza wa Kristo umetung'aria. Ai. Naambia na msipojichunga na mimi mtaona, mtaenda wakuogope zaidi. Wewe kama unajua mimi ni mchawi, mimi sikwambii mimi si mchawi. Akwambia ukinichezea utakufa. Utakufa, endelea kunichezea. Si unaamini mimi ni mchawi, utakufa, utaisha. Mimi sisemi mimi si mchawi. Ushaona watu wakienda kucheza kwa nyumba ya mchawi kuiba maembe hapo? They don't do it. Yeah, so akijua wewe ni mchawi, wacha wajue hivyo. Hawataiguza vitu zako. Haya, angalia mwingine huko anafanya vitu gani. Anza kutuloga. Shout aloud, hallelujah. Say, I am a son to my father, Dr. Ndambo. I am aligned. Grace is in my life.
Hallelujah. Give Jesus a big hand of praise. Mungu huweka neema ndani ya huyo mtu. Alafu hii neema inaanza kubadilisha wale watu. Inaanza kuproduce results kwa maisha ya hao watu. Si lazima uwekewe mkono. Si lazima hata awe anakujua personally. Mungu anajua na Mungu ameweka hiyo system. Are you hearing me, child of God? Mungu anajua na Mungu anaweka hiyo. Hebu angalia the book of Luke chapter 22. Yesu alipowatuma wanafunzi wake, alipowatuma hakuwatuma na magari na vitu na nini, lakini aliweka neema ndani yao. Na wale watu waliowaendea, Mungu akawapa hao watu uwezo. Chapter 22 verse 35. Chapter 22 verse 35. And he said to them, when I sent you without money bag, a knapsack, and sandals, did you lack anything? What did they say? Nothing. Mungu akiita mtu, huyu mtu mtumishi Mungu alipoitwa na Mungu hakuitwa akiwa na magari na vitu na masuti mzuri mzuri hivi. Lakini Mungu akaweka neema ndani yake. Alafu akamwambia nenda. Alipokubali kuenda, ile neema iliyokuwa ndani yake, wale watu waliokutana nao ambao ni nyinyi sasa, hiyo neema iko ndani yake ikaanza kuwapa nyinyi vitu. Alafu nyinyi mwenye mmepewa vitu na hiyo neema mkaanza kuleta. Sikusikii? Kama uko na shida ya kuleta, utakuwa pia na shida ya kupata. Yeah. Maana hiyo ndio system Mungu aliweka, ya kwamba akiwatuma watumishi wake hawatumi na vitu, lakini ameweka ndani yao neema ya kuwapa hao watu wanaoenda kwao vitu. Sasa kunakuwa na partnership between a father and sons. Kunakuwa na partnership. Ikiwa hujui kwa nini Mungu amekupa vitu zile uko nazo, influence, neema, vipawa hizo, anakupa sio kwa ajili yako kwanza, ni kwa ajili ya ufalme. Kwa ajili ya ufalme. Wewe unakuwa baadaye, later. Ndio maana Hana wakati ule alijialign na purpose ya Mungu, Mungu akafungua tumbo. Alipokuwa anasema Mungu nipe mtoto, angalia Penina ananicheka, nipe mtoto jamani, pia mimi nitume dukani, hakupata mtoto. Sasa alisema nipe na mimi nitakupa. Ndio tumbo likafunguka. Maana amejialign na purpose. The purpose for your success and your prosperity is not just for you to go on vacations. It's for the kingdom. And the kingdom includes supporting servants of God and the vision that God has given him. Niliwatuma bila pesa, niliwatuma. Je, mlikosa chochote? Wakasema hapana, hatukukosa. Mungu aligusa watu huko wakapeana. Mark chapter 6 verse 8. Hiyo ni alignment. Mark chapter 6 and verse 8. Sonship and alignment. He commanded them to take nothing for the journey except a staff, no bag, no bread, no copper in their money belts. Kwa nini? Mungu hakuwaruhusu waende na vitu. Hapana, nendeni, nyinyi nendeni. Wakamtii Mungu, wakaenda. Na hawakukosa chochote. Luke chapter 10 verse 8. Luke chapter 10 and verse 8. Glory to God. Luke 10 verse 8. Whatever city you enter, tusome pamoja, 1, 2, go. Yes. Yes. Who are bringing the things to eat? Who are bringing the things to eat? Yes. Wale watu wametumwa kwao au watu ndio wanafaa wamlishe. Kama vile mmelisha hata natafuta madera saa hizi. Kitambi kimeingia. Inafaa hivyo. Wale watu umetumwa kwao wataleta vyakula ule. Whatever you will need, au watu wataleta. Hiyo ndio alignment. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor wenu ataendesha gari nzuri nzuri hii mji katika jina la Yesu. Pastor wenu ataishi linyumba la kifahari, sio kwa vibanda. You're not talking at all. Mama mchungaji atavaa vizuri kama malkia. Na hamtakuwa na ile ujinga hao wanakula pesa yetu, tunakulanga pesa zenu na hivyo ndo inafaa.
Mnataka tule za nani? Mimi hata za shetani nikipata nakula. Shetani akikaa hapa kwa congregation hapa nimhubirie, nitachukua hata zake nitachukua. Sina mchezo mimi. Kama uko hapa na wewe ni shetani ujue zako nitachukua. Ni haki. Biblia inasema yule anayefundishwa ashiriki na anayemfundisha mambo yote mema. Galatians 6. Hiyo ni alignment. That is the alignment of sons. That is the alignment of sons. Whatever they will set before you eat. Na, letanga vitu, letanga vitu. Baba yako akule akubariki. Oh, wanakula pesa zetu, wanakula pesa zetu. Rais Ruto analipwa na pesa za kina nani? Sikusikii. Does he need your money? Before he was president, hakuwa na pesa. Does he need your salary analipwa? Does he need it? No, he does not need it. Lakini ni sheria kwamba alipwe mshahara. Alipwe. Anaendesha magari makubwa makubwa, hakuna watu wasema, oh, juzi kuna jamaa alialign gari aina 5 ambazo President Ruto hutembea nazo. Zote hakuku hapo na kagari kama mchezo mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Msafara yake gari 26 msafara yake. Imagine. Ma private jet ana fly na ma private jet huko ndani. Na watu hawateti, na hata ukiteta you can do nothing about it. It is none of his business. We teta shauri yako. Halali kwa kibanda, hata wai tembea na miguu, we teta. Anakula pesa zetu, anakula pesa zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni roho ya kishetani, roho ambayo inataka mapasta wasote, ni roho ya kishetani. Sikusikii. Sema pasta, kula pesa zangu. Kama hutaki pasta ile pesa zako utasota, shauri yako. Mimi nakuonyesha system. Ni ale zako ubarikiwe. Yao, Mungu amekujalia uko na viploti viwili, leta moja umwambie baba hii ni yako, hii title deed. Baba hii ni yako. Mungu amekutumia, nikija hapa sikuwa na chochote. Mungu amekutumia, nimebarikiwa. Wingu, kuna wingu liko juu yangu linanyesha mvua ya baraka sababu yako. Chukua hii plot, chukua hii gari. Mimi naongelesha wana hapa. Siongeleshe magorongwe, naongelesha wana hapa. Siongeleshi maduwiwi, naongelesha wana hapa. Hiyo ni alignment of sons. Wewe ni mtoto wa kivipi ambao hufurahii baba yako akifanikiwa? Wewe ni mtoto wa kivipi ambaye unaishi nyumba ya magorofa, baba yako anaishi nyumba ya nyasi inanyesha? Mwana wa kivipi? Bwana Yesu asifiwe sana. If you honor your father, if you honor your mother, hata kama ni mchawi, mama yako ni mchawi, and you honor her and you love her genuinely, atakurogea maadui zako. If you honor your mother genuinely, ambaye wanamuita yeye ni mchawi, iwe ni mchawi kweli ama si kweli, and you honor her, you love her ya ukweli, atakurogea maadui zako, wewe ufanikiwe. Hata kuroga wewe. Huyo mama yako mchawi amepatia watu dawa za biashara na wakafanikiwa. Amerogea watu maadui zao, maadui zao wakasambaratika, wao wakenuka. Wewe unasota kwa nini? Honor your mother, honor your father, uone kazi. Ati babako ni naitrana, kwa hivyo sasa umheshimu tena. Honor him. Ataenda akakimbie tuputupu akidongolia milango ya watu akiwaroga. Wewe uendelee. Tena wataita hiyo kikosi yao ya wachawi. Si kuna pastors fellowship, kuna wachawi fellowship, kuna hiyo consortium yao wachawi. Atambia msiguse ule. Ule ni mtu wangu, ule ni damu yangu, msiguse. Atawakataza wachawi kukuroga. Wewe hata akishindwa kukuroga anakusanya wengine wakuroge wote, maana we don't honor him. Don't honor your mother. Si useme amen. Umepata hiyo revelation? Kuanzia leo rudi kijijini, tafuta mamako, mheshimu, mtumiange kila kitu, kila siku, kila wiki. Mtumie za airtime, mtumie tu, mtumie tu. Utaanza kuona ile ugumu na experience hapa imeanza kuyeyuka. Kumbe ni yeye alikuwa amekukasirikia huko ndani. Na kutumia miale. Sasa akianza kumheshimu, akianza kuridhika na wewe, atasema bas, asirogwe tena.
Si useme amina. Glory to God. Tuko verse gani jamani? Kuna nani tulikuwa tumeitisha ama tujaitisha? Sema I am a son. I am aligned. Sons should partner with their fathers. Sons should partner with their fathers. The kingdom of heaven is advanced through the partnership of fathers and sons. This is why God partnered with Jesus. God gave birth to his son, not an angel. There were many powerful great angels that God could have used. But God, for him to win the world, he had to work with his son. Ndio maana shetani anachukia hiyo relationship ya father and sons. If fathers and sons work together, it creates a synergy, a holy spiritual synergy, a combination of graces, talent, strength, wisdom, power inakuja pamoja to accomplish kingdom purpose. Bwana Yesu asifiwe sana. Every son has a way they can be a blessing to their father. Every son has a way they can be a blessing to what the father is doing. And that is what God intended. Kwa uwezo wako, kwa nafasi yako. That is the partnership ambayo inafaa. That is kingdom system. Ya kwamba ufalme wa Mungu utakuwa advanced through the combination and partnership of fathers and sons. Son laying down his life, a son not pursuing his own ambition and his own selfish agenda, but pursuing the purpose of the Father. And in the purpose of the Father, the Son is glorified. In the purpose of the Father, the Son's purpose is also fulfilled. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ule unaanza kupatia priority the purpose and the assignment and the vision that your Father has, in that your vision will be fulfilled. Can that amen increase, please? Huwezi ukatumikia. God does not misuse people. He does not abuse people. Ukijipeana ukweli na maono haya yawe vision yako, uanze kuyapatia priority, ukijua hii ni kazi ya Mungu. Ndio unaambiwa seek first the kingdom of God and its righteousness, and all these things will be added. In you pursuing the vision of God under your father, following your pastor's leadership, your purpose will be fulfilled. Your vision will be attained. Sema amen. Ikiwa lengo lako wewe unakuwa kama neti ya kwenda kutafuta kwa ajili ya ufalme, hapo hapo pia yako itapatikana. Oh yes. Can you say a very good amen? That is kingdom partnership. That is how the kingdom operates. Wana wafanye kazi na baba kwa malengo ya ufalme, kuuendesha ufalme. Ufalme hauendeshwi na strangers. Ufalme hauendeshwi na hirelings. Ufalme hauwezi jengwa na watu wa kukodiwa. Ufalme unajengwa na wana. Yes. Ndio maana Mungu alifanya kazi na Yesu. Na Yesu akasema, niko hapa si kufanya mapenzi yangu, lakini mapenzi yake yeye aliyenituma. Huyo ni Yesu. Anasema, I do what I see from my Father. Hiyo ni alignment. And it costs sacrifice. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati ule unaanza kukuwa na selfish agenda na unakuwa na malengo yako ambayo ni tofauti na kile Mungu anafanya, ndio unaanza kutembea peke yako bila neema. God does all things after the counsel of his will, and he does all things for his glory and for himself. Wewe ukiingia kwa purpose ya Mungu, unaanza kuona Mungu akikufanyia na kutumia. Sema amina. Hallelujah. Hebu angalia the book of Zechariah chapter 9. Zechariah chapter 9 verse 13 to 17. SONSHIP AND SPIRITUAL ALIGNMENT. For I have bent Judah my bow, fitted the bow with Ephraim, and raised up your sons, O Zion, against your sons, O Greece, and made you like the sword of a mighty man. Move on. Then the Lord will be seen over them, and his arrow will go forth like lightning.
The Lord God will blow the trumpet and go with the wild winds from the south. Rudi verse 13 nieleze kitu hapo. Anasema, I have bent Judah. Judah ni upinde wangu. I have fitted the bow with Ephraim. Ephraim ndio mshale. Yule ndio upinde. Nyinyi ndio mishale. Upinde hauwezi kuwa na effectiveness bila mshale. Effectiveness ya upinde ni mishale. Are we together? Upinde ni silaha inaweza fanya kazi dangerous. Lakini kama hakuna mishale, huu upinde potential yake iko minimized. Impact yake iko reduced. Vile vile na mshale. Mshale haujitupi. Mshale lazima uwekwe kwa upinde, unafanya kazi na upinde. Mshale unaweza rushwa mbele. Hiyo ndio kazi ya mshale. Inarushwa. Na urushwe unawekwa kwa upinde. So there has to be a partnership of Judah and Ephraim. Upinde hauwezi dharau mshale na mshale hauwezi dharau upinde. They need each other. Hiyo ni partnership and that is the kingdom. Hivyo ndo Mungu anavyofanya kazi. Anaendelea anasema, I will raise up your sons. Unaona ni sons of Zion against the sons of Greece. Greece ni mataifa. Pia wanafanya kazi na wana wao. Mungu akitaka ku take over mataifa na kusubdue kingdoms, anainua sons of Zion ambao ni nyinyi. So God works with sons. The kingdom is advanced through the partnership of sons and their fathers. Mtu aseme amina. Sons of Zion must be positioned in strategic positions. Kwa government, in all those mountains of influence, God has put you there for the advancement of the kingdom of heaven. Can I hear your loud amen? Pay attention. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuinua watu wa vipawa mbalimbali, neema mbalimbali. He is lifting you and positioning you for himself, for takeover. Alafu sasa Mungu akishainua wana wa Zion na upinde na ushale umewekwa mahali pake, verse 14. Sasa unapata verse 14 anasema Mungu sasa na yeye ataonekana juu yao. Mungu anaonekana juu yao, mali alignment iko sawa sawa. Alafu anasema nini? And his arrow, ni wewe sasa, arrow ya Mungu will go forth like lightning. The Lord God will blow the trumpet and go with wild winds from the... He is working with them kwa hii battle. Verse, next verse please. Mpaka verse 15. Anaenda nao sasa, Mungu anaenda nao, anatembea na hiyo wakati hiyo, it's a compact weapon in the hand of God. Angalia, the Lord of hosts will defend them. They shall devour and subdue with sling stones. They shall drink and roar as if with wine. They shall be filled with blood like basins, like the corners of the altar. Hallelujah. Tunaenda mpaka verse 17. The Lord their God will save them in that day. Wokovu wa Mungu unaonekana hapo. Anawatetea na wapigania. As the flock of his people, for they shall be like what? Jewels of a crown. Uthamani wao unaanza kuonekana. Value yao inaanza kuonekana. Like lifted like a banner over the land. Verse 17. For how great is its goodness and how great its beauty. Uzuri unaanza kuonekana ndani yao. Alafu angalia sasa matunda yanatokea. Grain shall make the young men thrive, and new wine the young women. There is a lot of blessing that comes where there is synergy, combination of fathers and sons. Hakuna yule anaruhusiwa kuparara, wanang'ara kama jewels. Mungu anaonekana kati yao. Mungu anatembea nawe kwa biashara yako, kwa kazi yako, in your profession, in your career, because of that combination, partnership of fathers and sons. Church, are we together? Sema amina vizuri. Sema amina iliyo na uhai. Sema I am a son and I am a partner. I am a son and I am a partner. Matthew chapter 17 verse 27. When there was a need in the ministry of Jesus, Jesus did not call for angels. He picked one of his disciples, one of his sons. Akamwambia wewe uko na uwezo wa kwenda wewe ni mvuvi, uko na ufahamu wa kuvua, nenda ukavue samaki. Go fish. Yule samaki wa kwanza utakayemshika, huyo fungua mdomo wake.
Ndani utaona pesa. Come. Utafanya nini? Okay, let us read one to go. Nevertheless, lest we offend them, go to the sea, cast in a hook, and take the fish that comes up first. And when you have opened its mouth, you will find a piece of money. You'll find a piece of what? Kumbe pesa ipatikani bank peke yake. You will find a piece of what? Unadhani tangu Petro aanze kuvua samaki, kuna siku aliwaipata samaki iko na pesa kwa mdomo? Hii ni supernatural operation. Na Mungu anatumia talent yako, gift yako, nafasi yako, uwezo wako. He empowers you and then he goes, he ana create, he orchestrates circumstances upate supernatural wealth. Supernatural wealth. Kwa standards za wanadamu wewe huwezi pata, hufai kuwa na earn more than 20,000 standards za wanadamu, lakini ukiwa na alignment, if the kingdom can trust you with wealth, utashika pesa mpaka uitwe mchawi. I'm telling you. Kwa nini Yesu mbona hakutuma Judas? He's a thief. Judas is a thief. Kuna wakati kwa kazi ya ufalme ili isonge mbele, God will have to empower you with ability, resources, wisdom to advance the work. Say a good amen. Hakuna mtu ambaye ni useless kwa kanisa. God can use you in ways you've never imagined. I wish you are responding well, because it is true. And that is what God is doing. For the place God is taking this church, kuna mahali kutaingizwa na watu, tunahitaji watu wako strategically positioned. So Jesus could trust Peter, that Peter can partner with me through his skill, his fishing skill. Nenda, hawa watu wamekuja wanataka pesa, mfuko wa pesa hauna pesa. Mfuko wa kanisa, sio saa zote unapata kanisa iko na pesa immediate. So baba anaweza sema nenda, go. Nenda na upako, go get money, bring it. Say a good amen. Lift up your hand everybody. Nasema nenda ukapate pesa na uzilete. Oh, let that amen be loud and longer. Nenda ukapate pesa na uzilete. Nenda ukapate pesa na uzilete. Mungu aende nawe na upate. Yes. That is how the kingdom works. Angalia vile Yesu alimwambia, you will find money in its mouth, a piece of money. What do you do? Read very loud. Take, give it for, give it for. Unaona order. Give it for. Yes, go give it for me and you. Sio you and me. I, me first. Me kwanza. Me. Give it for me and you. If I don't come first, no grace. If I don't, you, not priority, kauka. That is what Jesus is telling Peter. You will get it for me and you. Kwa kile Mungu anachokupa, kwanza kuna yake. Toa ya Mungu kwanza, toa ya Mungu kwanza. Toa tithe, toa first fruit pledges zako, toa kwanza ya Mungu. Alafu ufuata mambo yako. Ukiweka mambo yako mbele, unaonyesha Mungu he is not a priority. Unaonyesha Mungu ya kwamba wewe ni better kuliko yeye. Then he withdraws his hand from you. Grace inakukaukia. Ndio maana zamani ulikuwa kwa wiki ungefanya biashara upate 100,000. Sasa hizi vitu zinaanza kushuka shuka. Maana you missed it. Ukipata mshahara wako, tuma tithe. Send tithe. Ndio maana tuko na hizi manamba huku. You send your tithe, note it down. Bwana Yesu asifiwe sana. Sunday ukija njoo hapa uombewe. Ulitoa tithe yako Wednesday, Monday. You get your money. Whatever pledge you had made, tuma kwanza, ondoa za Mungu kwanza. Na kufunza kuprioritize ufalme. Bwana ufalme ubehave namna hiyo. Pledges zako toa kwa za Mungu toa kwanza. Kuna project shughulikia hiyo kwanza, mambo yako yaje baadaye. You will find money in the mouth of a fish. Do you know a fish cannot digest money? There are times God uses you as that fish. Money catchers.
Kuna pesa Mungu hawezi kuruhusu uitumie. Na ukiitumia unapata constipation. Unavimbiwa. You are a fish. Fish don't digest money. Si useme amina tafadhali. Lift up your hand. Say, Lord, empower my skills. Lord, empower me. Lord, empower me for the kingdom. Lord, empower me for the kingdom. Luke chapter 8, verse 1 to verse 3. Now it came to pass afterward that he went through every city and village, preaching and bringing the glad tidings. Where is he going? Every city. Are you talking? Every city and village. Yes. Mnajua mnaweza kuwa na Sanctuary of Praise Nairobi na iko under Bishop Ndambo. Hiyo imeingia. Hiyo ime. Every city. If God has entrusted him with such a responsibility, he also has to entrust him with loyal sons and partners, preaching and bringing glad tidings of the kingdom of God. And the 12 were with him. Imagine kama mimi ningekuja hapa na watu 12. Those are 12 rooms, my brother. Hizo ni tumbo 13. Ni 13 rooms, si 12. Maana mimi niko hapo na niko na 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wote wamelipiwa ndege. 12. Wote wamewekwa hoteli nzuri. Not 12, 13. 13. Tuko 13. Wote wamelipiwa hoteli. Imagine that kind of budget. That kind of budget for a whole week. 13 people. Kila mmoja anakula kuku nusu nusu. 13. Are we together, church? Angalia the kind of budget. Move on. We'll go until verse 3. And certain women, can I have certain women in this house shout aloud, amen? Certain women, hata hawatajwi majina yao. It is not necessary, but a few must be mentioned. Certain women who had been healed of evil spirits, ndo maana hawatajwi majina yao, because you have to protect your dignity. Tulimtoa mapepo huyu, mapepo ya nini? So hawatajwi majina sana. Kinaambua certain women who had been healed of evil spirits and infirmities. Angalia moja anatajwa hapo, Mary called Magdalene, out of whom had come what? Uliza mwenzako ulitokwa na wangapi? Na walitoka ama bado wako? Hey. And Joanna, the wife of Chuza, Herod's steward. Chuza was Herod's steward. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndio alikuwa controller of budget wa Herod, mke wake. Mke wake. Glory to God. Mungu ainue waume zenu na wewe mwenyewe pia. Sema amen iliyo na uhai. And Susanna, angalia, and many others who did what? Provided for him from their substance. I like the translation that says they ministered to him of their substance. Pateni pesa tafadhali, pateni pesa, pateni vitu, pata hiyo neema. Hata huduma ya Yesu ilitembea na partners, financial partners. That is the test of true sonship. Partners. Hallelujah. Ndio maana Mungu lazima ainue wana. Glory to God. Isaiah. Isaiah. Kuna kazi ambazo haziwezi kuwa handled na ordinary people. God must position people in the right place. He has to. Somebody say very loud, amen. Isaiah chapter 45, verse 1 to verse 5. Mnajua this is a very common scripture. Then verse 13 and verse 14. Roll the scriptures very fast. Thus says the Lord to his anointed. Say, I am anointed. To Cyrus, whose right hand I have held, to subdue nations before him, and loose armor of kings, to open before him the double doors, so that the gates will not be shut. Be fast. As I almost finish, you roll in the scripture. I will go before you and make the crooked places straight. I will break in pieces the gates of bronze and cut the bars of iron.
I will give you the treasures of darkness. Treasures of what? Louder, treasures of what? Hizi ni pesa ziko kwa hemaya ya mailuminati na mafreemason na wachawi na waganga. Watu wanatumia majini kuendeza biashara, wamepata mapesa. Treasures of darkness and hidden riches of what? Secret places, that you may know I, the Lord who called you by your name, am the God of Israel. God of who? Cyrus is not an Israelite. Cyrus was a Babylonian king. But Mungu asema, wewe Cyrus, wewe Babylonian king, ninakuinua na kupaka mafuta, utakuwa mfalme. Ni vile tu time hakuna, ningekupatia history ya how this Cyrus became king. He was not supposed to be king by divine order of kings. He was not supposed to be king, but God made him king. Anasema nimekupaka mafuta, nimekushika mkono, nitaenda mbele zako, nitalainisha palipo paruza, tavunja malango ya chuma na mapingo ya shaba, takupa hazina zilizofichwa gizani na utajiri wa sirini. Karibu sema sehemu za siri. Wa sirini. Poleni. Tusonge. For who? Iko hapo. For who? For what reason? Cyrus, ninafanya hii mambo yote kwako kwa sababu ya nani? Na nani? Israel, my elect. Na kuinua kwa sababu ya watu wangu. Na kuinua kwa sababu ya Yakobo mtumishi wangu. Na kuinua kwa sababu ya watu wangu. Wewe ni mtaifa, lakini moyo wako I can entrust you with wealth. Kwa hivyo naeka upako juu yako. Na kwa upako huu I will subdue kings. Kwa upako huu milango itafunguka. Kwa upako huu utapata hazina zilizofichika, utazipata kwa upako. Wapendwa, kuna upako ambao unaweza kukufanya millionaire in one year. Upako. Ay, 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 ay. Hallelujah. Kuna upako, upako huu ukikaa juu yako. Haya. Kama mtu anaweza enda kwa kanyumba kanyasi uko ndani vijijini kwa mama, kama makachawi. Naambia mimi nitengeze mama, nitengeze, nataka biashara ikue, nitengeze. Na ako kamama kakuhani kashetani, kamfanyie vituko vyake hapo, alafu ambia nenda. Akienda miezi 6 amenunua Prado, miezi ingine V8, hivyo anaanza kuinua magorofa, maana alienda kwa kuhani wa shetani. Mimi ni kuhani wa Mungu. Alignment. Angalia huyu jamaa. Anasema tena, angalia vile Mungu anasema hapo, I have even called you by your name, I have named you though you have not known me. Hunijui, hata huna agano na Mungu la Waisraeli, lakini kuna mtumishi wangu, kuna kitu nataka ifanyike na lazima ifanywe na mtu kwa nafasi kama yako. Na huyo ndio Cyrus ambaye alikuja akasema, I Cyrus decree, God has given me all the kingdoms of the earth. Kwa hivyo Israeli waachiliwe. Yeye ndo akaoda kuachiliwa kwa Israeli. Na akasema waende wamjengee Mungu wao. Okay, let us look at the testimony of God about Cyrus, chapter 44, verse 28. Oh my God. Chapter 44, verse 28. Please be fast because of time. Who says of Cyrus? Huyu ni Mungu anaongea. He is my shepherd. And what will he do? He shall perform all my pleasure. What is that pleasure that he wants him to perform? Saying to Jerusalem, you shall be built, and to the temple your foundation shall be. Kwa hivyo Mungu alikuwa ako na confidence na Cyrus before he anointed him. Anasema huyu ni mtumishi wangu, atanitumikia, atafanya makusudi yangu. Makusudi yangu ni kwamba Yerusalemu ijengwe, kuta zake ziinuliwe, foundation zake ziwekwe. Huyu nikimpaka mafuta, nikimwinua, I can trust him. He will partner with me. So he anointed him, he made him a king. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe sana. Acha nikuonyeshe verse zingine hapo and then we are going to pray. Glory to God forevermore. Can I hear your loudest amen? Hizo zingine utanunua kitabu upate. Second Chronicles chapter 36. Second Chronicles chapter 36 from verse 23. Verse 22. Kama Mungu anaweza anoint mtu ambaye ni mtaifa, mtu ambaye si mwana wa agano, na akampatia upako uliomwinua awe mfalme, Kai, utainuka kwa upako. Nasema utainuka kwa upako. Kuna wengine it is very necessary uende ukae ukue kwa High Court of Kenya for the church.
Kuna wengine it is very necessary ukuwe mbunge for the sake of the kingdom. Mungu akuingize kwa ofisi za county na kupe influence huko for the sake of the kingdom. Say a good amen. That is divine elevation, divine promotion. Now in the first year of Cyrus, king of Persia, ameanza kutawala hivi mwaka huo wa kwanza, anaanza kuingilia agenda that the word of the Lord by the mouth of Abednego might be fulfilled. Paliko pa. Eish. Maana nabii aliongea na Mungu asema hiyo kitu iliongewa lazima itimie. He begins to maneuver things that the word of the Lord by the mouth of Jeremiah might be fulfilled. The Lord stirred up the spirit of Cyrus, king of Persia, so that he made a proclamation throughout all his kingdom and also put it in writing, saying, "Thus says Cyrus, king of Persia." Read with me. "All the kingdoms of the earth, the Lord God of heaven." Ah, my God. All the kingdoms of the earth, the Lord God, ambaye yeye si Mungu wake. Lakini Mungu ameona the heart of this guy is malleable, the heart of this guy. Huyu atanisikiza, atafanya mambo yangu. Hajaokoka lakini atanitii. Wewe umeokoka unajawa na roho, hutii Mungu wako, humtii. Kuna watu hawajaokoka lakini they have a fear of God, wanaheshimu Mungu. Anajua siwezi toa sadaka shilingi 50 na niko na 1000. Ana hofu ya Mungu. Wewe uko hapo umeokoka lakini huna hiyo hofu ya Mungu. Angalia huyu. Anasema anajua hii si miungu ya baba zangu imenitetea. Hii si uchawi wa nyanyangu umenisaidia. Anasema the Lord God of heaven has given me all the kingdoms of the earth. Mungu akupe vitu. Haki nasikia upako leo hii. Maana kuna vitu Mungu anaenda kukupa. If God can trust your heart. Sasa kazi tu Mungu ashindwe kukupa kazi tu. Angalia Mungu wako vitu alifanyia watu. Mungu hajashindwa kukubariki. Mungu hajashindwa kukuinua. You are out of alignment. Wewe huna malengo ya Mungu kwa moyo wako, huna makusudi ya Mungu kwa moyo wako, uko na purpose yako mwenyewe. See, he says, all the kingdoms of the earth, the Lord God of heaven has given me, and he has commanded me to build him a house at Jerusalem, which is in Judah. Who is among you of all his people? May the Lord his God be with him and let him go up. See, ameingia hivi kwa ofisi. The first decree of a king ni ile agenda ya Mungu. His first order as a king. Na anaitangaza na haogopi kutangaza Mungu. Si kama tu huku Kenya tuko na watu ambao wanajifanya wameokoka nini, wakipigiwa kura wanaenda wanatoa masheria za kupiga kanisa na kutesa Mungu. That is changing in the name of Jesus. I said that is changing in the name of Jesus. There is a lot of vacuum up there na Mungu anataka kuingize. Can you say a good amen? Kwa nini Mungu akuinue? Kwa nini akupe hiyo promotion? What is the kingdom of God going to benefit by your promotion, by your upliftment, by your prosperity? How is God going to benefit from it? Hallelujah. Miradi ya kanisa unatoa tu kimzamzaa. Miradi yako unaisukuma, unaiendeleza within 3 months, 6 months umemaliza. In millions. Lakini kazi ya Mungu wewe unaacha ina, ati hata mimi nilitoa laki moja. Laki moja ni nini sasa? Wewe hizi project zako ulimaliza na laki moja. A position of a king, behave like one. Kuna decrees nafasi zifanywe na wafalme na lazima Mungu ainue watu wake hapo. Ndio maana Biblia inasema God, he lifts the poor from the dunghill and he makes him to sit with the throne among the great men and causes them to inherit the throne of glory. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna nafasi ambazo lazima ziingiwe na wana. That is 1 Samuel chapter 2 verse 8. Can somebody shout a very loud hallelujah? I angalia the book of Ezra chapter 1 verse 1 to verse 4. Ezra chapter 1. A heathen king. Mpendwa, a heathen king. God anointed him. Why should God not anoint you? Now in the first year of Cyrus, king of Persia.
Rudio tena hapo. That the word of the Lord by the mouth of Jeremiah might be fulfilled. The Lord stirred up the spirit of Cyrus, king of Persia, so that he made a proclamation throughout all his kingdom, and also akaiandika. Si maneno tupu, akaiandika. Tunaenda mpaka verse 3. Thus says Cyrus of Persia, all the kingdoms of the earth, the Lord God of heaven has given me, and he has commanded me to build him a house at Jerusalem, which is in Judah. Move on. Who is among you of all his people? Watu wa Mungu wako wapi? Mimi, yeye si wa Mungu, yeye anajua yeye si mtu wa Mungu. Lakini watu wa Mungu wako wapi? May his God be with him, and let him go up to Jerusalem, which is in Judah, and build the house of the Lord God of Israel. He is God, which is in Jerusalem. Say alignment. When sons align, God releases empowerment. He blesses them. Can you say a very good amen? He blesses them. He releases abilities in their lives. Praise the Lord Jesus forevermore. He releases abilities, divine abilities. 1 Samuel chapter 2 verse 8, and then we will pray. There is a throne for you to inherit. Good sons partner with their fathers. He raises the poor from the dust and lifts the beggar. Yani, what is the lowest place than this? He lifts the poor from the dust and lifts the beggar from the ash heap to set them among princes, not that you may beg. Mungu akiinua maskini amkalishe na wakuu, hamweki hapo ili awabeg. Ati now you can beg from them. No. You're not sitting there as a beggar. You're not sitting there as a spectator. You're sitting there as a ruler among them. Yes. You are sitting there as a ruler. Your status can change through alignment. And that's what he makes them inherit. You see the throne. You are on the throne because you are a ruler among them. Si ni kweli? Throne is not for beggars and poor people. So he raises you from the dunghill. He lifts the poor. He changes their status. He changes their condition. And he makes them inherit the throne of glory. Enzi ya utukufu. There is a better place than where you are now, and God can take you there. If your heart is properly aligned, positioned as a son. Sema amen. We will continue the second service. Glory to God. Stand to your feet, please.